Leo ikiwa tunaadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, wenzetu wa TFS kanda, makao makuu pamoja na wilaya ya Kinondoni wameamua tuje tupande miche hii ya mikoko, na wote tunafahamu kwamba miche hii ya mikoko inastahili kukua. Ili miche hii ya mikoko iweze kukua, si kwamba wenzetu wa TFS watatakiwa kuwa wanakuja huku kuilinda hii miche ya mikoko, bali ni wananchi ambao wanazunguka eneo letu hili la Kunduchi na maeneo mengine ya pwani ya Kinondoni kuweza kutoa ushirikiano na kuweza kulinda miche hii ya mikoko. Tunapenda tunapopanda hii miche ya mikoko kama ambavyo tumesikia takribani 350, tunapokwenda kuipanda siku ya leo, basi miche hii yote iweze kukua na tuone faida ya sisi kuwa na mikoko katika mwambao wetu huu wa wilaya ya Kinondoni. Nitoe rai kwenu waandishi wa habari, mtusaidie sana kuendelea kufikisha elimu hii kwa jamii ya Kinondoni kwamba ni namna gani tunaweza tukatunza mazingira yetu haya hasa baada ya kuwa sisi tumepanda. Na wale wote ambao wanajihusisha kama ambavyo nimesema mara ya kwanza na shughuli zote ambazo zitaenda kuathiri mikoko yetu, sisi tutaendelea kuwachukulia hatua, ikiwemo na wale ambao wanafanya ujenzi katika mazingira ambayo yako jirani hasa na mwambao wetu huu wa pwani yetu ya Kinondoni, sisi tutakwenda kubomoa katika hayo maeneo. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, kabla tujaja kuondoa kubomoa maeneo hayo tukakuathiri, ni bora ukaondoa mwenyewe katika maeneo yetu ya bahari, lakini sisi tukija tutaondoa na hatutachukua muda mrefu sana, tutaenda kufanya kazi hiyo.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kama alivyosema kaimu kamanda wa kanda, inazo wilaya 14 zenye mikoko Tanzania katika mwambao wake wote wa Tanzania. Kinondoni ni moja kati ya wilaya hizo. Wilaya zingine ziko katika mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam ambako ndiko iko hii Kinondoni, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara, na kwa ujumla wake ziko wilaya 14. Tumeamua, Mheshimiwa Mkuu, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, tuadhimishe mapinduzi, miaka 59 mapinduzi ya Zanzibar, leo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kama sehemu ya kuenzi mafanikio makubwa ya waasisi wetu, lakini pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhimiza uhifadhi wa mazingira hususan misitu. Karibu sana utufungulie upandaji mikoko hiyo 350 kwenye eneo hili la wilaya ya Kinondoni kama sehemu ya jitihada ambazo zinafanywa na wilaya zingine zote 14 zenye mikoko za upandaji wa mikoko. Na msimu huu ambako mvua zimeanza ndio msimu wa upandaji wa mikoko na unafanyika katika wilaya zingine zote, na Kinondoni hii ni mojawapo.
Kwa majina anaitwa Matthew Ntilicha, ni kaimu kamanda wa kanda ya Mashariki. Ya kanda ya Mashariki kwa maana ya TFS tunasimamia mikoa mitatu kwa maana ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Kwa hiyo kwa upande wa mikoko, mikoko inapatikana kwa mikoa miwili kwa maana mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeanzia wilaya ya Bagamoyo tunakwenda chini mpaka wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo yote pwani ya bahari kuna mikoko. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, sisi kama Wakala wa Huduma Tanzania kanda ya Mashariki tumeona ni vyema na sisi tuazimishe kwa kuja katika eneo hili. Kwa hili ni eneo ambalo tumelichagua ili tuweze kuazimisha siku hii ya mapinduzi kwa kuotesha mikoko, ambalo zoezi hili tutalifanya tukishirikiana na Mheshimiwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ndio atatufungulia zoezi letu na tutaweza kuotesha mikoko. Tunajua kabisa mikoko ni miti ambayo ni muhimu sana kwa faida ya ikolojia ya pwani kwa ujumla wake. Karibuni sana na asanteni sana.
Kwa majina naitwa Kaitira Bernard, nafanya kazi na shirika la Aquafarm Organization, yani AFO, kama manager program wa taasisi, na pia tumekuwa tukifanya shughuli nyingi katika ukanda wa pwani ili kuhakikisha tunahifadhi mazingira na utafiti wa kimazingira na ufugaji samaki pamoja na uvuvi. Lakini pia hili ni eneo letu ambalo tunaliita ni eneo mama ambalo tunakuwa mara nyingi tunafanya shughuli zetu za uoteshaji mikoko na vitalu kwa ujumla kama mtakavyoona kwa kushirikiana na TFS Kinondoni.
Kama mnavyoona kuna baadhi ya mazingira huko mikoko ilikuwa imekatwa, lakini kwa kushirikiana na TFS Kinondoni tumekuwa tukijumuika kwa pamoja katika kuhakikisha tunaotesha. Mwaka jana tuliotesha miche takriban, tukiwa na mkuu wa wilaya Kinondoni, takriban miche 15,000 na ulifadhiliwa na WWF, na pia tuliotesha miche ya mitalu pia kama 17,000, na ndio maana mingine nabaki kwa sababu ya kusaidia wahifadhi wa mazingira wanapokuwa wanahitaji miche, basi tunaangalia namna gani ya kuwapa chini ya kikundi chetu vijana wetu ambao tunafanya nao kazi kuhakikisha basi wanatupa taarifa tofauti tofauti na kuangalia mazingira yako vipi. Na sababu ya kuotesha miche ni kwa sababu utafiti zinaonyesha kwamba mwanzoni tulikuwa tukitumia tu ile miche ambaye mbegu ambazo tunachukua moja kwa moja kwenye mti na kuipandikiza, na tunaona kwamba ukuaji wake unakuwa kidogo ni duni. Kwa hiyo tukaja na mradi wa moja kwa moja kuotesha miche kwenye vitalu kutokana na maeneo husika, kwa sababu unakuta kuna miche fulani inakubali sehemu fulani na mingine haikubali sehemu fulani. Kwa hiyo kama mnavyoona hii miche asilimia ya kukubali ni asilimia 90 hadi 100 success kuliko ile ya kuchukua moja kwa moja na kuotesha. Kwa ndio maana tukaja na huu mradi chini ya usaidizi wa TFS Kinondoni na makao makuu kwa ujumla.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.